Shetani wa Yanga, Baba Dida, mume wa Dida.
Naam, naam. Mume wa Dida. Ndugu yangu safi.
Mambo vipi kwanza kaka?
Ndugu yangu
Mbona umekuwa mpole toka ukutane na shemeji
Dida Mashamsham.
Dida Mashamsham?
Ndugu yangu mimi nimezaliwa mwaka 50. Sasa hivi na miaka 70 na 80 kasoro.
Wewe una miaka 80 kasoro. Shetani wa Yanga na miaka 80 kasoro.
Nimekutana na vitu vingi sana, nimeshaenda mpaka Swiss House. Nishawahi kupata milioni 100 lakini sijawahi kuwa na furaha. Yanga alivyompiga Simba 5 sijafurahi kama ya juzi. Dida Mashamsham, ndugu mwandishi wa habari, hata ukimuona live unaweza ukachanganyikiwa. Hivyo yule ni malaika, ni jini, ni uzuri?
Kwa nini shetani?
Yaani Dida ni mzuri, Mungu wangu, Mungu wangu, Dida ni mzuri. Kwanza mimi cha kunishangaza baada ya kuachana na Dida, nashangaa sasa hivi napewa pewa hela, maana kwamba kanifungua mwili wangu. Dida kanikumbatia.
Ulikuwa umefungwa.
Nilikuwa nimefungwa, nishaenda kwa waganga kufungua mwili havifunguki, lakini sasa hivi nakutana wale watu wa Mashamsham, tumekuona. Yani sasa hivi, yani kutoka tu kwa Dida nimepata 100,000, watu wananipa tofauti tofauti.
Kwa hiyo tutakuwa sahihi tukikuita shetani Mashamsham.
Yani mimi na kuanza leo mimi jina langu naitwa Shetani Mashamsham. Alafu Dida kaniwao, Dida kanikumbatia, ndugu mwandishi wa habari, wallahi wa bilahi na hapa sitaoga mpaka nakufa. Nikioga Dida namtoa mwilini mwangu, nitakuwa naoga huku nyuma huku. Kanipa mkono Dida mpaka hapa nilipo, sijaoga na siunawi.
Shetani, tuache kidogo swala la Dida, tutarudi huko. Nataka tuzungumzie mchezo huu wa leo, Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Kwako kama shetani wa Yanga, leo umekuja kuisupport timu ya Tanzania. Mchezo huu una utazamaje?
Mchezo mimi nishaangalia. Timu ya zamani ya Taifa Star miaka iliyopita ilikuwa bado wana ule unafsi kwamba mimi nachezea timu nitafukuzwa. Samatta alikuwa anaonekana kabisa, lakini baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kusimama akawa rais wa Tanzania na kuwekeza kwenye mipira, sasa hivi tunaona vijana wamebadilika. Sasa hivi Taifa Star sasa hivi inaogopeka. Kwa kifupi leo huyu Scopia huyu sio Scopia huyu, nimejua mimi sifuatilii nchi. Leo watatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road, ni ipi pilibi barabara wataopita nayo.
Na Tanzania Taifa Stars watahakikisha
Lazima Taifa Star apate ushindi kwa kuwa ukimwangalia Feitoto, mpira wa Feitoto sio mpira wa kawaida. Ukiangalia ukuta wa Nondo sio ukuta wa kawaida. Alafu usije ukamwangalia Kakolanya. Kakolanya usiona anatakia kule. Kakolanya ni kipa, kuna Manula, kuna Abdusalim. Leo lazima kikosi cha Taifa Star kitapopangwa, magoli ni 4 na hizi milioni 15 ambazo zimewekwa tunazibeba. Yaani haiwezekani Mugenyi aje kwangu alafu anifunge. Labda sio Tanzania sasa hivi.
Lakini shetani inaonekana mara baada ya kikosi kutangazwa ni kama mashabiki kuna baadhi ya nyota hamkuwaona. Hilo aliwakatishi tamaa kwa namna yoyote?
Washabiki?
Kuna baadhi ya nyota hamkuwaona wakiitwa kwenye timu ya taifa,
Hamna nyota kama Samatta au aache.
Msuva na wengineo.
Yaani unajua ni nini wewe sasa hivi hata Taifa Star hata kama mfano Feitoto sikapangwa, Nondo sikapangwa, kipa sisui ni nani Abdusalim. Yaani kwamba wewe usipoongelea sasa hivi Taifa Star tuna amani na kikosi chetu. Na Watanzania leo mtashangilia, nunueni maji, kunywa mapema na wapeni uhakika. Na wapeni uhakika leo Taifa Star anashinda. Timu ya mheshimiwa inashinda, timu ya Tanzania inashinda, na tunashukuru uongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano unaotuwekea ulinzi kwenye ligi na kwenye mechi kama hizi kuna amani. Karibuni mkaone amani ya Tanzania, karibuni mkaone vijana wa Tanzania na milima ya Kitanzania, na leo lazima mpigwe. Hii sio Tanzania ya zamani ndugu mwandishi wa habari, hii ni Tanzania ya mheshimiwa mama. Tanzania imebadilika, mabarabara, manini, amani, viongozi na kwenye pira. Hasa wakiingiza kikosi hapo wanakufa.
Katika hicho kikosi nataka uniambie wachezaji ambao unaamini kwamba wanaweza kutupa matokeo siku ya leo.
Mimi niongee ukweli, mimi ni mpinzani wa Azam, lakini Feitoto ni mchezaji. Naweza nikasema Feitoto ni mchezaji kuliko hata Mzize. Feitoto,
Shetani unakiri kwamba Faisal
Feitoto ni mchezaji.
lakini tulisikia Mzize anahitajika na Wydad Casablanca.
Mzize ni mchezaji, ni mzuri na anaweza akaondoka, lakini tusiliongelee. Lakini Feitoto namwamini kwa kuwa mpira anaocheza akafundishwa na Nabi, ambao mpira sasa hivi anao Aziz Ki. Ukimwangalia Chama ndo anaanza kucheza sasa hivi. Feitoto zake ni hizi ni mbili. Leo lazima afunge Feitoto. Alafu kuna mtu mmoja wa Morogoro alitoka kule kwa Simba kaja Yanga anaitwa Mkude. Leo lazima apige la tatu. Magoli leo ni matatu tu. Hii lazima, yani leo ni lazima tunafunga. Hii ndo Taifa Star, Taifa Star.
Na unaiona nafasi ya Taifa Stars kwenda AFCON hivi?
Naiona. Sio mpaka kombe la AFCON tutalibeba. Na baada ya miaka 4 kombe la dunia tutalibeba. Sasa hivi Tanzania imebadilika. Ukitaka kuangalia Tanzania imebadilika, angalia soka la Kitanzania la Simba na Yanga na kimataifa tunafika marobo. Sasa hivi mpira unaochezwa Tanzania ni mkubwa.
Ni mkubwa, ndugu waandishi wa habari, tumebadilika.
Hivyo muda wote, wakati wote tunaweza tukaingia tukashiriki kombe la dunia.
Kwa Tanzania hii, Tanzania ya mama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anayotetea amani, anaongoza nchi vizuri. Watanzania tumekufa tumeoza jinsi tunavyompenda. Timu hii anavyowekeza mama. Tunaenda miaka 4 inayokuja tunaenda tunachukua kombe la dunia, tunaleta hapa, labda leta ubaguzi wa rangi. Kweli.
Leo umekuja lakini umekuja peke yako. Dida yuko wapi?
Niko na watu, niko akina Kinyago, niko na watu wengi.
Dida mbona umemwacha sasa?
Wako pembeni, mimi na watu.
Dida yuko pembeni? Dida mbona umemwacha Dida?
Dida nilikuwa inabidi nije naye lakini ana mambo mengi sana. Ila Watanzania wote na wanayanga, kwanza leo Baba Rabiat, Mama Rabiat nimempa talaka. Mke wangu mtarajiwa ni Dida Mashamsham, mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Yaani Dida hata akivaa nguo ya 500 inaonekana ya milioni, akivua akiweka pembeni inaonekana ya 500. Dida ni mzuri, acha niongee kitu nilichokiona kwa Dida au nisiongee? Nilienda kwa Dida baadaye nikamwambia naomba niende kukojoa. Hilo singi la choo ni bilioni 10 sawa na kikosi chote cha Simba. Kile kisingi cha kujisaidia, hela ya Dida alichokinunua ni sawa sana na mshahara wa Shabalala. Yaani Dida anafanya kufuru. Jumba la Dida mwanangu, mwanangu mimi nitakuwa kingasi rafiki yangu, mimi nitakuwa kingasi.
Kwa Dida.
Yaani lile lijumba la Dida nilivyokuwa naliangalia lilivyo. Yaani sawa sawa, yani na bilioni 10. Yaani uchukue hela za Hopa ulinganishe na Ezekiel uweke na za nani? Ndo makarabati ya choo cha Dida. Dida ni hatari. Yaani nilikuwa naiomba hata serikali yetu Dida ukafanya makubwa, itengeneze sanamu kubwa, liweke pale posta la Dida Mashamsham. Mimi ndo mke wangu yule. Na Dida sitamwacha hata nikifumania, simwachi. Hata akinipa sumu, sifi, simwachi. Yote mwacha Dida. Wanaume wote waliomwacha Dida wapimwe akili. Dida sio kuacha hata umfumanie. Mimi namwacha Dida, nimpende nani? Wow. Mimi ndo nalinga Tanzania bana. Natamba mimi na Aziz Ki. Sisi ndo tunaotamba Tanzania hapa.
Wawili tu.
Wawili mimi na Aziz Ki. Tunapendwa na mastaa. Mtu star kama Dida utampatia wapi? Watu wewe na mabilioni. Utampata wapi Dida?
Shetani, kwa kumalizia utabiri wako wa matokeo siku ya leo.
Matokeo goli 3 dakika ya 15 la kwanza, dakika ya 40 la pili, dakika ya 90 la tatu. Hilo maisha.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia.